Hii miundombinu imepita kwenye kijiji chetu, na jamani tuitunze. Tuitunze kwa sababu hasa transformer. Kwa sababu transformer ikiharibika inasababisha mtakosa umeme. Ama mtu akija kukichezea, ama mtu akija wakipita watu ambao hawaeleweki wakaiba baadhi ya vitu huko kwenye transformer, mtajikuta hakuna umeme. Sasa maeneo mengi wameshafanya hiyo huo uhujumu, wanaiba kopa kwenye transformer zetu na watu wanakosa umeme. Na hata baadhi ya watu hapa wanajua kuna transformer hapa iliibiwa kopa. Ilivyoibiwa watu walikaa bila umeme. Na mtu kishazoea umeme ina maana yani huwezi kukaa tena bila umeme. Kusaga mtaenda kusaga mbali, sijui kufanya nini, yani kila kitu, yani huduma zote yani zinakuwa hazipo. Kwa hiyo naomba jamani tuitunze. Tulichoamua ni kwamba akitokea mtu yoyote yani anasogelea pale, kwa sababu hata vijana wetu hapa wanaofanya kazi hapa tulishawaeleza wazi kwamba mkifika, kama mtafanya kazi kwenye transformer, karipoti kwenye ofisi ya kijiji husika. Karipoti, muambie tuko hapa tunafanya kazi kwenye transformer. Kwa sababu ile transformer ikishafika hapa, nguzo zikishafika hapa, waya zikishafika hapa, ni jukumu la kijiji kuzilinda, maanake ni mali zao. Zile ndo zina, yani zile ndo mali zao pale. Kwa hiyo hawezi kufika mtu tu akaja pale akaanza kufanya kazi bila kufanya nini? TANESCO ya zamani sio sawa na sasa. Kwamba mtu atakuja tu pale, atafika, atapanda kwenye transformer, atafanya nini? Bwana sisi TANESCO tumekuja hapa, si ndio? Sio sasa hivi. Kwa sasa hivi watafika, watajitambulisha, bwana hapa tumekuja leo tutafanya kazi fulani. Either tutazima umeme hapa kwa muda wa labda masaa 2 kwa ajili ya kufanya kazi hapa, na tukimaliza baada ya masaa 2 tutaondoka. Kwa hiyo akija mtu bila kujitambulisha, ndugu zanguni, msimruhusu afanye kazi popote. Yaani msimruhusu afanye kazi, na ndio tulichokubaliana kwa sababu ya wizi mkubwa unaoendelea. Lakini vile vile tuwachunge watoto wetu wasikae chini ya zile transformer, ni hatari. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya hizo. Umeme ni mzuri lakini ni hatari. Kwa hiyo tusiruhusu watu washike hizi waya hizo zinaitwa hizo waya zilizoshika chini. Wakati mwingine zinakuwa na umeme. Kuna watu ambao wameshakufa kwa ajili ya kukamata hizo waya. Mtu anakamata hiyo waya, anabembea nayo, ama anaishika tu, ama wengine wanazikata kwa ajili ya kwenda sijui kufungia nini. Kwa hiyo nazo ni hatari. Hizi waya zina vizuizi, lakini wakati mwingine unakuta zinachubuka. Zikichubuka ule umeme zinakuwa na umeme. Kwa hiyo zitakuwa na shida. Ukishika unapigwa shoti unakufa. Lakini vile vile kukata miti. Kukata miti sasa hivi unatakiwa utoe taarifa TANESCO. Wengi wanajua, lazima utoe taarifa kwamba jamani nataka kukata miti, naombeni mzime umeme ama mfanye nini. Wengi tunawafanyia hivyo, umeona. Lakini kama ni mti ambao uko hatarini, tunakuja sisi wenyewe kukata. Wewe ukitoa tu taarifa, lakini sasa ni kwenye laini kubwa hii. Usikate mti bila kutoa taarifa TANESCO. Sisi wenyewe tukikata mti lazima tuzime laini nzima ndio ukate. Sawa jamani? Ndio.